Vitambulisho vya Taifa NIDA imekiri kuyafahamu malalamiko ya waliokuwa wafanyakazi wake 597 wa mkataba ambao ajira zao zilisitishwa Machi 7 mwaka huu kutokana na sababu kadhaa ikiwemo mamlaka hiyo kutokuwa na kazi zinazowahusu wafanyakazi hao kwa wakati huu, huku ikisema kuwa wafanyakazi hao bado ni hazina kwa mamlaka hiyo. Taarifa ya Fred Mwanjala inafafanua zaidi.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imeiambia Channel 10 katika mahojiano maalum kwamba inachosubiri ni kupatiwa fedha na kwamba wakati wowote itawalipa madai yao yote matatu ambayo ni makato yao ya hifadhi za jamii, mshahara wa miezi mitatu na fedha yao ya notice kufuatia kukatishwa mkataba wao. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Modestus Kipilimba, kaimu mkurugenzi mkuu wa mawasiliano wa NIDA Rose Mdami amewasihi vijana hao kuwa na subira.
Tunategemea wakati wowote kuanzia sasa, na nafikiri serikali imechukua hatua za madhubuti kuhakikisha kwamba hela hiyo inapatikana haraka ili waweze kulipwa. Kwa hiyo mwajiri anachokisema, hela fedha zao, madai yao yote wanayoyatoa tunayajua, tunayafahamu na tunayafanyia kazi, na pesa itakapoingia hiyo wote watalipwa. Na kwa sababu kila mmoja aliingia mkataba na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kuna mwingine ana deni hili, kuna mwingine ana deni hili. Kwa hiyo tulichowaomba ni kwamba kila mmoja aorodheshe madeni yake yote ambayo anayadai, ili mwajiri atafanya ulinganifu wa taarifa ambazo mhusika kama mhusika anadai na hizi ambazo tunazo katika kumbukumbu zetu, ili kila mtu alipwe.
Majibu hayo ya NIDA yanafuatia madai ya vijana hao dhidi ya mamlaka kwamba Machi 7 mwaka huu walifutwa kazi kabla ya mkataba wao kuisha bila kulipwa mishahara ya miezi mitatu.
Kikubwa tunataka kumwomba Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli atusaidie kwa hili kuingilia kati.
Tumeshangaika sana kufuatilia hizo stahiki zetu za makato, lakini hatujapata ufumbuzi wowote ama jibu lolote mpaka leo hii, kwa sababu mathalan GPF nimesema tangia mwaka jana mwezi wa 3, lakini NSSF hivyo hivyo nao hawajapeleka.
Machi 7 mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Dr. Modestus Kipilimba alitangaza kusitisha mkataba wa ajira kwa wafanyakazi wa mkataba 597 waliopo Dar es Salaam na katika mikoa ambako ofisi za NIDA zipo, ambapo aliainisha sababu kadhaa za mamlaka hiyo ya vitambulisho vya taifa kuchukua hatua hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Ntenga wa Channel 10.